Karibu Smartdarasa. Kwa majina naitwa Eliad Godlisten Mrina, ni mimi mwalimu wako. Usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata ujumbe kila tuwekapo video mpya. Vilevile unaweza kudownload app yetu katika Play Store ambayo ni bure kabisa. Hapa kazi tu au kazi kazi ni msemo maarufu katika mazingira yetu ya kila siku. Lakini kazi ni nini hasa? Kwa kweli kuna tafsiri nyingi za kazi, lakini katika fizikia kazi, yaani work kwa lugha ya Kiingereza, ni zao la kani na umbali ambao kani imeelekea. Ili kani iweze kufanya kazi ni lazima pawe na mjongeo kuelekea kani inakoelekea. Kipimo cha kazi ni joule, ambapo joule moja ni sawa na kazi iliyofanyika endapo kani ya Newton moja itasukuma kitu umbali wa mita 1. Kutokana na tafsiri hii ya kazi, kuna baadhi ya shughuli ambazo huchosha lakini matokeo ya kazi huwa sifuri. Kusukuma ukuta au kusimama kwa muda mrefu ni mfano matukio ambayo humfanya mtu achoke, lakini kazi ifanywayo na matukio hayo ni sawa na sifuri. Jambo la kuzingatia katika dhana ya kazi, yaani work, ni uwepo wa kani na mjongeo wa kitu katika uelekeo wa kani. Tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Katika maada inayofuata tutaangazia kuhusu nishati na aina mbalimbali za nishati. Usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu. Vilevile unaweza kudownload app ya Smartdarasa Play Store bure kabisa. Karibu sana Smartdarasa.